Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe,
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote katika ibada yetu ya siku ya leo. Hata tukiweza kuendelea, ningependa tuweze kuandamana pamoja nawe, kwa sababu ni vyema tukaandamana, kwa sababu hilo ndilo ambalo lilituleta hapa siku ya leo. Kwa hivyo hata tukiendelea na ibada ya siku ya leo, tukisikiza neno, wacha ukaomba Mungu akaweza kufungua macho yako, akaweza pia kufungua masikio yako na hata pia moyo wako. Moyo wako huu mnyofu usikuwe mgumu kama mawe, ili tuweze kusikia neno hilo. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha Pastor Kinuthia ambaye atatuombea, alafu atukaribishie mchungaji kwa siku hii ya leo.
Kwa wakati huu nataka kuomba ili tukaweze kuitisha uwepo wa Mungu ukaweze kuwa pamoja nasi, ili Mungu wetu akaweze kutubariki, akaweze kutuonekania na akaweze kumpa hata na uwezo wa kuzungumza na kuonekaniwa katika neno lake, ili Mungu wetu akaweze kuwa pamoja nasi tunapoanzisha na tutakapomalizia. Kwa hivyo nataka kuomba ili Mungu wetu akaweze kutubariki. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako nikisema ni asanti kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi kutoka asubuhi mpaka na hata na wakati huu. Tunajua Mungu Baba utatubariki, utatunenea, utanenea mioyo yetu, utanena neno lako linaloleta ukombozi katika maisha yetu. Maanake tunangojea mabadiliko katika maisha yetu. Wewe ndiye unao uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Wewe ndiye unao uwezo wa kutupa amani na furaha katika maisha yetu. Tuitisha wema wako ili Mungu wetu ukaweze kusimama na mchungaji wetu ambaye atatupa neno siku ya leo, ambalo ni neno ambalo ni mkate wa siku ya leo, ambayo Baba utatubarikia kwa wakati huu na wakati ambao tunaelekea, ili Mungu wetu ukaweze kuonekana katika maisha yetu na katika njia zetu na katika mambo yote tunayotegemea kwako Mungu wetu. Asante Baba, wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Jina lako limetukuka, wewe ndiye mfalme wa wafalme. Tuitisha nguvu zako na neema yako ili Mungu wetu kaweze kuonekana kwa wakati tunapozungumzia watu wako, ili Mungu wetu watu wako wakaweza kutupokea kwa njia ile Mungu wetu umeibariki Bwana. Asante Baba, wewe ni Mungu ambaye Mungu wetu neema yako inazidi neema zote Bwana. Tunakukaribisha katika makao haya Mungu wetu, ukaweze kunena nasi na ukaweze kutubariki, na ni katika jina lako takatifu na la Mwana Yesu Kristo ndio tumeomba na hata na kuamini. Kwa wakati huu najua tumejiandaa vizuri vile Mungu atatuwezesha kuweza kusikia neno lake. Kwa hivyo tunajua ya kwamba tuko na mchungaji ambaye ni bishop wetu ambaye amejiandaa kuja kutupatia neno, neno ambalo litakuwa mkate wa siku ya leo, neno ambalo litakuja kutubariki, neno ambalo litakuja kutuweka nguvu. Kwa hivyo tujitayarishe tuweze kusikia kutoka kwa Mungu kile Mungu ametayarisha katika maisha yetu, ili tuweze kujua na tuweze kuelewa ya kwamba Mungu bado ako pamoja nasi na bado anazungumza na watu wake. Kwa hivyo wakati huu ningetaka kumkaribisha Bishop Mukundi ili akaweze kuja na kutupa neno lile ambalo Mungu atamwezesha. Karibu ndugu, uweze kubariki watu wako.
Amen. Asante sana niko na kwa sababu ya hii nafasi. Ninajua imefika wakati wa kuongea neno la Mungu, na neno la Mungu likiwa mkate, ni mkate wangu, ni mkate wako, na ninajua hizi zote tutabarikiwa kwa kumega huo mkate ambaye uko mbele yetu. Kunaye neno fupi ningetaka tuongee na wewe, na hiyo neno fupi najua litatubariki pamoja na litatusaidia tukiwa pamoja. Na nataka tuangalie maandiko iko katika kitabu cha Acts chapter 13, ili hilo neno najua litatuletea baraka, kwa sababu kuna watu wengi kwa kukosa kuelewa njia, chapter 13, kwa kukosa kuelewa njia, kwa kukosa kujua njia. Kuna wakati Mungu alisema anataka kuchaguliwa wahubiri, na hapo ndio nataka tuanze tusomee hapa 1.
Acts chapter 13 from verses 1. Now in the church assembly at Antioch, there were prophets, inspired interpreters of the will and purpose of God, and teachers. Barnabas, Simeon, who was called Niger Black, and Lucius of Cyrene, Manaen of a member of the church of Herod The Tetrarch and Saul. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Separate now for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." Then after fasting and praying, they put their hands on them and sent them away. So then, being sent out by the Holy Spirit, they went down to Seleucia, and from that port they sailed away to Cyprus. When they arrived at Salamis, they preached the word of God concerning the attainment through Christ of salvation in the kingdom of God in the synagogues of the Jews, and they had John as an attendant to assist them. When they had passed through the entire island of Cyprus as far as Paphos, they came upon a certain Jewish wizard or sorcerer, a false prophet named Bar-Jesus. He was closely associated with the proconsul Sergius Paulus, who was an intelligent and sensible man of sound understanding. He summoned to him Barnabas and Saul and sought to hear the word of God concerning salvation of the kingdom of God attained through Christ. But Elymas, the wise man, for that is the translation of his name, which he had given himself, opposed them, seeking to keep the proconsul from accepting the faith. But Saul, who is also called Paul, filled and controlled by the Holy Spirit, looked steadily at Elymas and said, "You master in every form of deception and recklessness, unscrupulousness and wickedness. You son of the devil, you enemy of everything that is upright and good, you will have never stopped perverting and making crooked the straight paths of the Lord and plotting against his serving purposes. And now, behold, the hand of the Lord is upon you, and you will be blind, so blind that you will be unable to see the sun for a time." Instantly, there fell upon him a mist and a darkness, and he groped about seeking persons who lead them by the hand.
Amen. Hiyo ni neno, na neno la Mungu hilo ni neno la kudumu, ni neno litakaa tangu lianze kusomwa, ni miaka mingi na itaendelea kusomwa. Ukweli wa mambo, wakati tuko katika nyumba ya Mungu, tunashika agano la Mungu vile lilivyo. Tukianza hapo mwanzo, unaona wakati watu wanataka kuteua mtu ambaye atakuwa akiandamana na Mungu. Wale watu wa wakati huo walishikana pamoja, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio aliongea akasema, nataka nichaguliwe wale watu, ninataka waende wakahubiri neno. Na ukweli wao waliketi pamoja, wakafunga kukula na kunywa, ili Roho Mtakatifu achagulie yule mtu ambaye ataenda kuhubiri. Na ukiangalia kutoka hapo, hawa kina Barnabas na wengine wakachaguliwa. Wakati walichaguliwa, walienda kuhubiri neno la Mungu. Na kweli wakaenda na wakaanza kuhubiri neno la Mungu. Wakaendelea hivyo. Ikafika tena wakati wakaambiwa na Roho Mtakatifu kwenda mkahubiri mahali fulani. Wakati walienda kuhubiri mahali fulani, pale kulikuwa na mtu huyo ambaye alikuwa anaitwa Elimas. Elimas yeye mwenyewe wakati alisikia neno la Mungu, wakati alisikia yeye mwenyewe katika mawazo yake, kwa sababu alikuwa sorcerer, yeye akaona hapana, hili jambo kama litakubatiwa au watu washikane na hilo neno, akaangalia akaona kazi yake itakuwa hatarini. Wakati aliona kazi yake itakuwa hatarini, na kulikuwa na gavana moja, na yeye ukiangalia yeye huyo Elima alikuwa anapata usaidizi wake kwa huyu gavana. Hebu angalia vizuri, huyu alikuwa anapata usaidizi wake katika ule uganga wake na uongo zake, alikuwa anapata riziki yake. Hata ukiangalia katika hiyo town, yeye alikuwa ni mtu ambaye ameogopewa sana kwa sababu ya mambo yake ya huyo kuwa sorcerer. Wakati alikuwa anaendelea, akaangalia akaona gavana anasikiza, anafurahia neno. Kwa sababu anafurahia neno, yeye akamwambia hapana, usikubaliane na hawa watu. Hawa watu si wazuri, hawa watu ni wabaya. Hebu angalia, na hawa ni neno. Hawa wako wanahubiri neno, lakini kwa kazi za huyu Elima, kwa sababu zilikuwa kazi mbaya, yeye kazi yake ni kuzuia watu wasipokee neno. Ukiangalia vizuri, hata wewe mahali huko, Najua kuna watu wengi, wakati wewe unapokea neno unasema neno ni mzuri, naye una mtu pengine au watu wawili, kuna watu mahali pale naye wanakuambia hapana, usikubaliane na hilo neno ambayo linahubiriwa ni mtu fulani. Angalia hata wa leo, ukiangalia mahali neno la Mungu ambaye linasomwa, angalia, lazima kuwe kuna shida, kuna watu mahali pale wanakuambia hapana, usikubali kushiriki hiyo neno. Na ni neno la Mungu. Mungu, mtu anakwambia usishiriki neno la Mungu, na wewe ukweli unajua vizuri hilo neno ambayo linazungumzwa ni neno la Mungu, na unasikia mwingine akikwambia hiyo neno ni ngumu, usikubaliane na hilo neno. Anakuzuia wewe usipate ule mwangaza. Ukiangalia neno la Mungu, ukuangalia, nataka uangalie ndio uone mahali watu wanapoteza network. Psalms 119:105. Hebu tusomewe usikie vizuri. Ile kitu huyu proconsul alikuwa anazuiliwa asikutane na hiyo mwangaza. 119:105. Yes?
Yes, Psalms 119:105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. I have sworn an oath and have confirmed it, that I will keep your righteous ordinances, hearing, receiving, loving, and obeying them.
Amen. Hebu angalia, wakati unasikia mtu yoyote akikupinga kusikia neno, ujue kuna kitu anakuondolea wewe na wewe hujui. Anakuondolea mwangaza, eh? Yule mwangaza anakuangalia neno la Mungu, ukiangalia from day one in the book of John ni mwangaza. Na kwa sababu ni mwangaza, yule mtu anakwambia hilo neno ni ngumu na usikubaliane na hilo neno. Ukweli, angalia huyo mtu si wa Yesu. Ako na ushirika wake ambaye ulimdanganya ati hilo neno, kwa sababu hilo neno linasemekana ni gumu. Na hilo neno gumu, tazama vizuri, hiyo ndio mwangaza. Neno la Mungu ndio mwangaza wa kunimulikia miguu yangu, ndio mwangaza ambayo unanimulikia katika maisha yangu. Lakini unakuta pale, unakuta mtu mwingine anakuambia hapana, hilo neno ni gumu. Hiyo anakuzuia wewe uchukue hilo neno gumu ambaye ndio mwangaza, wewe uchukue ile kitu nyepesi. Unaambiwa utabarikiwa, utabarikiwa. Hata wewe mwenyewe ni kama mtu akwambia usisome lakini utapita mtihani. Hata wewe saa ingine try to use your common sense. Mtu anakwambia wewe aombe wewe upite mtihani lakini wewe husomi. Anakwambia wachana na hilo neno, hilo neno ni ngumu. Anakupeleka wapi? Huyu mtu muangalie, ako na roho ingine ambaye si mzuri. Ndiye anakwambia hiyo usichukue hiyo neno. Usikubali kuandamana na huyo mtu. Hebu angalia huyu mtu, huyo proconsul. Ukweli akiwa governor, kama vile tuna governor hapa, anakuzuia, alikuwa anazuia governor asipokee neno, ili ule udanganyifu wa huyu sorcerer awe anapata kitu kwa yule governor. Lakini governor yeye mwenyewe alikuwa na haja na neno, alikuwa anahitaji neno, kwa sababu kila mtu katika ulimwengu huu anahitaji neno la Mungu. Hilo ambaye ndio mwangaza ambayo inamulikia miguu yangu, hiyo ndio mwangaza ambaye ninauona saa hii, sababu ni mchana. Lakini ukiangalia vizuri, huyu alikuwa anazuia. Alikuwa anazuia kwa sababu roho yake haikuwa si kama ile akina Barnabas na Saul. Yeye alikuwa mtu tofauti kwa sababu ako na roho nyingine ambayo inapinga Kristo. Siku ya leo ndugu yangu, ninataka uwe mwerevu, ujue yule mtu anakwambia hiyo neno ni ngumu, anakwambia neno hilo haliwezekani. Akikwambia haliwezekani na ni neno la Mungu, anakutupa wapi? Ujue ako na roho ya huyo mtu alikuwa anaitwa Elima. Kwa nini aliitwa hilo jina? Aliitwa hilo jina ni kwa sababu yeye ya kazi zake. Kazi zake ilikuwa kazi yake ni kupinga.
Kwa sababu watu wakija kwa Yesu, ukweli wataondolewa changamoto zile walikuwa nazo, wataondolewa maumivu ambayo wameishi nazo, wataponywa zile magonjwa ambayo wamekuwa nazo. Lakini huyu alikuwa anazuia. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anakuzuia neno, ukiona ukweli wa mambo, hata wewe fikiria. Na wakati ukifikiria utaona ukweli, huyu ni mpinga Kristo. Sababu kama hakuwa mpinga Kristo hawezi kukwambia usikubaliane na hilo neno. Ukiangalia Elima alisimama vizuri ili akimukanya huyo gavana, usikubali na hiyo, usikubaliane na maneno ya hawa watu. Lakini ili watu wa Mungu wajulikane, naye watu wa Mungu si ati ni wajinga. Wako na kipawa ingine wamepewa, lakini huwa hii kipawa hatutaki kuitambulisha sana. Ni kwa nini? Hawa ukiangalia Saulo aliamuka akamwambia, kwa nini wewe Elima, wewe kazi yako ni kupinga neno? Kwa nini wewe kazi yako hakuna, haitaki mwangaza, haitaki nini, wewe uko vita na neno la Mungu. Kuwa vita na neno la Mungu ni kuwa vita na Mungu. Unapigana na Mungu uwe namna gani? Na wewe unataka kuishi dunia yake au nchi yake, na unapigana na neno. Kwa hivyo Paulo akamwambia, wewe utaona giza, utaona giza kwa muda. Hebu angalia mambo ingine ambaye hatutaki ijulikane. Ni mambo ukiangalia ndio Paulo atumie neno kama hilo gumu. Alitumia kwa sababu ya huyu ambaye anapinga neno. Pengine hata na wewe imefika wakati wewe unapinga neno. Yule mhubiri alikuwa karibu na wewe, kasema na wewe umenisumbua. Hata ukiangalia wakati wa Musa, Musa alisumbuliwa ni watu. Wakatoa mashtaka kuhusu Musa. Hebu angalia, Musa ilifika wakati akakasirika. Akaambia Mungu, Mungu, mimi sitakula kitu cha mtu, sijamfungua ng'ombe ya mtu nikaiteka ikaja upande wangu, sitadanganya mtu na sitafanya chochote. Kwa hivyo Mungu nakuomba. Hebu angalia, huyo ni Musa alitumia hiyo maandiko. Hawa akina Dathani na Kora, Mungu usikubali wakufe ile kifo ya kawaida, lakini wamezwe ni dunia, na dunia ifungue mdomo na ifunge. Hebu angalia hapo hapo Mungu akatenda vile. Kwa hivyo mambo ingine, pengine wewe ndio unasababisha mambo ingine kwa sababu ya ukatili wako kupinga neno. Watu hawakujua ati Musa alikuwa ameteuliwa, kwa sababu ukijua mtu ameshateuliwa, wewe wachana naye, wewe sio ulimteua. Hakuna kura yako iliitishwa ndio mtu apewe kazi. Kwa Mungu ni tofauti kabisa, kwa sababu hakuna voting. Hata hawa ukiangalia hapo Acts 13, Mungu ni Roho Mtakatifu ndio alisema, Mungu through the Holy Spirit, nichaguliwe watu fulani fulani waende wakahubiri. Ukiangalia hapo ukweli wa mambo, angalia, hakuna kura yako. Hiyo ni Mungu amesema nichaguliwe fulani fulani. Kura yako ndugu yangu iko hapo. Wewe ambaye uko na vita, wewe ambaye uko na hii, hakuna kura inaitishwa. Mungu mwenyewe ndio kura, akasema nataka fulani fulani. Na akisema nataka fulani fulani, hutaingiza yule mtu wako unataka. Kwa hivyo kwa Mungu ni tofauti. Ni tofauti na uishi ukijua ni tofauti. Kukiwa tofauti ndio inaenda hivyo tu ikiwa tofauti. Musa ndio huyu, alichaguliwa na Mungu. Aliitwa na Mungu. Wakati aliona kichaka ikiungua, yeye mwenyewe akakaribia, akaambiwa kuja, usikanyange hapa, toa viatu. Na akafanya hivyo. Kwa hivyo kwa Mungu, ndugu yako, dada yako, mambo inakuwa ngumu na isikufanyikie na itendeke kwako Kwa sababu Paulo ndiye alitumia hiyo maneno makali ati utakosa kuona kwa muda. Naye Musa ndio alitumia maneno makali akamwambia Mungu hawa watu wasikufe kifo ya kawaida. Hebu angalia. Na ni mtu wa Mungu tu walikuwa wanaingilia wakitaka kuonyesha sijui wao ndio wako na sifa. Hebu angalia wale watu walikuwa kikundi cha kuongoza, walikuwa pengine ndio manabii kule, ndio walikuwa sijui nini akina Dathani na Kora, lakini walikufa kifo ambaye si ya kawaida, wakamezwa ni dunia. Ukiangalia ni watu wengi ambayo wamepitia hizo njia kwa sababu ya kuongea kwao, kwa sababu ya kuona huyu hastahili na yule hastahili. Naye watu kwa sababu ya Mungu, Mungu naye akisimamia mafuta yake. Hebu angalia watu wanaumia kwa sababu yule ambaye hawakuitishwa kura ndio wanaona hastahili. Ukiangalia ilifika wakati mmoja Elia naye ikafika wakati wake. Watu ukiangalia yule mfalme ambaye alikuwa ameanguka. Hata nataka uguzie tu Second Kings ndio ijulikane wazi. Second Kings chapter 1 ili ijulikane. Second Kings chapter 1. Kuna mtu mmoja alikutana na shida, lakini wakati alikutana na shida, yeye hajui Mungu na hataki kujua njia za Mungu, yeye anataka njia zake. Hebu angalia sijui verses 2, King Ahaziah, yes.
As 2 Kings chapter 1 from verses 2. King Ahaziah fell down through a lattice in his upper chamber in Samaria and lay sick. He sent messengers saying, "Go ask Beelzebub, the god of Philistine Ekron, if I shall recover from this illness." But the angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, "Arise, go up to meet the messengers of the king in Samaria, and say to them, 'Is it because there is no God in Israel that you are going to inquire of Beelzebub, the god of Ekron? Therefore the Lord says, you Ahaziah, you shall not leave your bed on which you lie, but shall surely die." And Elijah departed. When the messengers returned to Ahaziah, he said, "Why have you turned back?" They replied, "A man came up to meet us who said, 'Go back to the king who sent you and tell him, thus says the Lord, is there no God in Israel that you sent to inquire of Beelzebub, the god of Ekron? Therefore you shall not leave the bed on which you lie, but you shall surely die." The king asked, "What was that man like and who came to meet you saying these things?" They answered, "He was a hairy man with a girdle of leather about his loins." And he said, It is Elijah the Tishbite." Then the king said to Elijah, a captain of 50 men with his 50 to seize him. He found Elijah sitting on a hilltop and said, "Man of God, the king says, come down." Elijah said to the captain of 50, "If I am a man of God, then let fire come down from heaven and consume you and your 50. And fire fell from heaven and consumed him and his 50. Again, King Ahaziah sent to him another captain of 50 with his 50. And he said to Elijah, "Man of God, the king has said, come down quickly." And Elijah answered, "If I am a man of God, let fire come down from heaven and consume you and your 50. And the fire of God came down from heaven and consumed him and his 50. Ahaziah sent again a captain of a third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and fell on his knees before Elijah and besought and asked and said to him, "O man of God, I pray you, let my life and the lives of these 50 your servants be precious in your sight." Behold, fire came from heaven and burned up the two captains of the former 50s with their 50s. Therefore, let my life now be precious in your sight. The angel of the Lord said to Elijah, "Go down with him, do not be afraid of him." So he rose and went up and went with him to the king. Elijah said to King Ahaziah, "Thus says the Lord, since you have sent messengers to inquire of Beelzebub, god of Ekron, is it because there is no God in Israel of whom to inquire his word? Therefore you shall not leave the bed on which you lie, but you shall surely die. So Ahaziah died according to the word of God which Elijah had spoken. Joram also, son of Ahab, reigned in Israel instead in the second year of Jehoram, son of Jehoshaphat, king of Judah, because Ahaziah had no son but his brother.
Amen. Hebu angalia vizuri. Haya ni mambo ambayo inapatikana na watu.
Lakini kwa sababu ya kukataa, ya kukosa kujua neno, unakuta mtu anarukia neno la Mungu, anarukia huyo mtumishi, anarukia. Ukweli utajua kuna Mungu. Mamlaka yako haitazuia wewe upate shida. Hebu angalia uone Ahazia. Ahazia yeye mwenyewe ametenda dhambi. Na wakati alitenda dhambi, ikafika akitoka katika nyumba yake ya juu akateleza akaanguka. Mguu yake sijui kafura sijui kavunjika. Akiwa mahali pale akatuma watu wake kwenda kwa Beelzebub. Mkaangalie, mkaambie Beelzebub kama mimi nitapona. Ukweli watumishi wake walikubali na wakatumwa. Na uzuri wa mwenye kutumwa, yeye akifikisha tu ujumbe hakuwagi na shida. Basi hawa wakaenda, wakiwa njiani, Mungu naye ametuma Elia. Ametuma Elia wakutane na wale watu watumishi wa Ahazia. Elisha hakuwa na maneno mazuri. Ni Mungu ati hakuna ati mmetumwa na Ahazia, muende mkaombe kwa Beelzebub na mkaulize kama Ahazia atapona. Hebu rudini, angalia watu wa Mungu wako na amri, lakini hizi amri watu wengine mambo haya haitumiki, na hata waleo sitaki sisemi ati itumike, lakini mambo ingine hata wewe mtu mwana Kenya, mambo ingine angalia vizuri, isije kwako ikawa mambo ngumu. Kwa nini ninavyosema hivyo? Watu hao wakarudi kwa Ahazia, wakamuuliza, kwa nini umerudi haraka? Wakaambia tunakutana na mtu ambaye ako na manywele, akanambia turudi. Akamuuliza anakaje? Akajua Ahazia akajua ni Elisha. Kujua ni Elisha, akajua kutoka hapo, akatuma askari 50 waende kwa mtu wa Mungu. Unajua askari huwa ako na sauti ya kuzungumza. Akifika pale hakujua huyo ni mtu wa Mungu, alienda na ile kifua ya sheria. Akamwambia, wewe mtu wa Mungu teremka, tutakuweka pingu saa hii na tuende na wewe. Elisha hakuteremka, aliwaambia mmeniita mtu wa Mungu, wewe Mungu lete moto, choma hawa. Ilifanyika tu hivyo na wakachomwa, na hiyo ikasahauli. Ahazia akafikiwa ni ujumbe, askari wake walichomwa. Akatoka hapa akatuma wengine 50, wakaja na ile kilauni tu, wewe mtu wa Mungu chomoka haraka, kwa sababu wako na sauti. Akarudia hiyo maneno, mmeniita mtu wa Mungu, leta moto. Mungu wewe lete moto ichome hawa. Hiyo ikafika tu na ikawachoma. Si ati kilauni walikuwa wametupa, hakuna kitu walikuwa wametupa, wanachomwa. Kwa nini nasema hiyo? Grupu ya tatu ikakuja, ikatumwa, ikakuja. Wakati grupu ya tatu ilitumwa ikakuja, wakampembeleza, mtu wa Mungu tuhurumie tu. Mtu wa Mungu, hebu rudia hapo. Mtu wa Mungu. Grupu ya tatu.
Verse 13. Ahaziah sent again a captain of a third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and fell on his knees before Elijah and besought him and said to him, O man of God, I pray you, let my life and the lives of these 50 your servants be precious in your sight. Behold, fire came down from heaven and burned up the two captains of the former 50s with their 50s. Therefore, let my life now be precious in your sight. The angel of the Lord said to Elijah, God.
Amen. Nataka uangalie. Huyu akajua hapa iko mambo. Wao wenyewe wale wenye nguvu wakaja wakapiga makoti. Wakasema tukubalike tu na wewe. Na wewe kwa sababu wewe ndio unaitisha moto, utuhurumie tu.
Maisha yetu tuhurumie tu. Hebu angalia, huyo akajua hapa si mahali vile walikuwa wanafikiria. Hapa kuna maneno, hapa kuna maneno. Wakasema tupe usituitishie moto. Huyu mtu ambaye alipiga makoti, ukuangalia hata mbele za Mwenyezi Mungu, hakuja na ule ujogoo, hakuja kama simba. Alijua hapa kuna maneno, na kwa sababu kuna maneno akanyenyekea yeye mwenyewe, na akasema na kikundi chake wahurumie, akaomba Elia awahurumie, na ukweli Elia akawahurumia. Kwa hivyo hawa hawakuchomwa. Elisha hakukosa kwenda kukutana na yeye, hata na Ahazia. Alitoka na akaenda na akamwambia Ahazia vile mambo inastahili. Akamwambia vizuri, wacha hiyo ulisikia huko, uliletewa ni watu wako, wewe hutatoka katika ile kitanda mpaka utaku. Kwa nini hawa watu ukiangalia ni kwa sababu hakuwa na bunduki, ndio kwa sababu hawana bunduki na hiyo mambo ingine ndio haonekani kama hawana nguvu. Si ati nguvu hakuna, nguvu bado siko. Lakini wakati Yesu alikuja, aliambia watu wa Mungu, kuna wale mitume wa Yesu waliambia, kwa sababu hawa watu hawakukubaliana na sisi, si tuitishe moto. Yesu akawaambia, msiitishe moto, nyinyi mko na roho ingine, nyinyi mko na roho ingine ambayo si ya kuitisha moto. Angalia vizuri, wewe ambaye hujui watu wa Mungu, wajue vizuri. Wacha kuja na njia nyingi, wacha kuwazungumzia mambo nyingi, utaumia na utakaa umeumia. Kwa nini unakubali kuumia? Usikubali kuumia. Unaumia kwa nini? Unaumia kwa sababu unawazungumzia vibaya. Ahazia kwa sababu ya ubaya wake. Angalia vizuri. Alikufa tu, hakutoka katika ile kitanda. Yeye alikufa kulingana na ile amri ambayo ilikuwa inatoka kwa Mungu. Kwa sababu wakati aligojeka, hakuenda kuangalia kwa watu wa Mungu ni kwa nini. Hakuomba Mungu ndio ajue ni kwa nini hii shida zinampata. Yeye mwenyewe ni kukimbia. Alikimbia akifikiria huko ndio atapata msaada. Msaada haukupatikana kule. Mungu akisema kitu kukuhusu wewe, ujue amesema kukuhusu wewe. Wewe ndio sasa utajua kupiga makoti ndio akuondolee hii ghadhabu. Lakini kama unafikiria kuna njia nyingine, Mungu amezungumza kuhusu wewe. Akishazungumza kuhusu wewe, wewe ni kazi yako na ni jukumu yako kwenda kupiga makoti. Kama yule askari alipigia Elisha makoti ili uhai wake ukubalike. Na ukiangalia vizuri uhai wake ulikubalika. Lakini wale walikuja kwa kifua hawakupata. Angalia Ahazia alikuwa anafikiria kwa sababu yeye ndiye alikuwa jemedari au president au nani, alifikiria atasaidika. Hakusaidika. Ati natuma hawa kwenda chukua hiyo mtu. Unaijua kanaitwa kamutu. Si kamutu, hata Ahazia ndiye alikufa akawacha kamutu. Kwa sababu lazima sasa kuwe na tofauti. Na tukikosa kuangalia hii tofauti, mambo mengi itakuwa mbaya na mambo mengi itakuwa na shida. Kwa sababu wakati watu wanazungumza mambo ya mhubiri na mchungaji, wanaihubiri, wanaiokea ikiwa mbaya sana. Yaani ni kama kamutu wewe ulipigia kura. Wewe unayesikiza, hakuna kura unaitishwa. Na ushike vizuri, hakuna mtu wa Mungu anafanya kampeni. Roho wa Mungu ndio anafanyia mtu kampeni, anasema nataka tuchague mtu fulani na fulani. Very simple. Wewe hii vita ingine yako koma. Koma katika kuzungumza hiyo mambo. Kwa sababu atatumia tu neno moja ya kukuangamiza wewe. Hatatumia uganga. Hata ukiangalia Elisha hakutumia uganga, hakutumia ujeuri, hakutumia nini, kwa sababu hakuna kitu ilikuwa inahitajika. Yeye mwenyewe ameteuliwa. Na nataka hapa kusisitiza vizuri, yeye mwenyewe amechaguliwa na Roho Mtakatifu. Wewe kura yako haikuwa mahali pale. Hakuna kura uliitishwa.
Hakuna kampeni inafanywa ati ndio tuchague mtu fulani. Hakunanga kitu kama hiyo. Wewe kama hujaelewa, elewa. Kwa hivyo hakuna kampeni tuchague. Roho Mtakatifu ndio anachagua. Akishachagua, anachagua yule anataka, na inakuwa full stop. Kwa hivyo ikiwa full stop, angalia hawa walifanya hiyo mambo. Umeona unaona Paulo, ukaona Musa alichaguliwa, huyu ni Elia naye amechaguliwa. Hebu angalia vizuri. Wewe ukitaka kucheza, chezea kando, cheza mbali, cheza mbali. Ukichezea mbali, wewe mwenyewe utahurumiwa. Lakini ukicheza hapo karibu karibu, wewe utaumia na utakufa tu. Ndio unaona kuna watu wengi kwa sababu ya mchezo. Yule aliambiwa asione, ukweli ikafika hivyo. Na ikanyamazia hapo na ikaishia hapo. Yeye hutaona mwangaza kwa muda, ndio full stop. Huyo jamaa alitoka pale akiwa anashikwa mkono. Kwa nini anashikwa mkono? Anashikwa mkono kwa sababu yeye mwenyewe hakujua inaenda namna gani. Nikimalizia neno la leo, nataka tusome Proverbs 21. Proverbs 21. Ndio uangalie vizuri. Na ukiangalia vizuri, ushike hiyo neno vizuri, kwa sababu mambo ni mengi. Lakini ukishika, hata wewe mwenyewe utakuta hilo neno linakusaidia, na hilo neno linakusukuma, na hilo neno litakuwa ushindi kwako. Kweli tuko wakati huu, kampeni itakuja ya watu kuchagua, kuchaguana na kufanya hiyo mambo ingine. Ukweli wa mambo, hebu ngoja tusomewe 21 verse 1.
Proverbs 21 verse 1. The king's heart is in the hand of the Lord, as are the watercourses. He turns it whichever way he wills. Every way of a man is right in his own eyes, but the Lord weighs and tries the hearts.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu ndugu yangu kuja utusomee na Kiswahili. Nataka hili neno lijulikane kwako na kwa wengi. Lijulikane kwako na kwa wengi.
Mithali 21. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo yao.
Amen. Angalia vizuri. Wewe na mimi pengine tumekuwa tukipinga serikali. Na ninataka uangalie vizuri. Mimi na wewe pengine tumekuwa tukipinga serikali. Lakini umesikia hilo neno. Moyo wa mfalme, moyo wa mfalme ukiangalia inawekwa kama mfereji ni Mungu, ili hiyo mfereji ipitishie maji mahali yeye mwenyewe anataka. Andika mahali, usije ukajikoa wewe mwenyewe. Roho ya mfalme imefunganishwa na Mungu, na ndio yeye vile anatenda kama vile wewe unanyunyizia maji mahali unataka. Ni wewe ndio unyunyizia maji mahali wewe unataka, si ati maji ndio unajiongoza, wewe ndio unyunyizia. Kwa hivyo nayo ukiangalia roho ya mfalme huwa inashikiliwa ni Mungu mwenyewe, na ikiwa inashikiliwa na Mungu mwenyewe ndio ipeleke mahali maji mahali yeye mwenyewe anataka. Watu wengi wale ambao hawaelewi ni maandiko huwa na vita na mfalme au president. Nataka hapa uangalie vizuri. Imeandikwa the king. Hapa kwetu tuna yule tunamuita president, na tunamuita president sir, na ametambuliwa, sisi tumemtambua, ametambuliwa hata na mbinguni. Na kama amechaguliwa na mbinguni, ndugu yangu, wacha kuwa na siasa hapa. Hii siasa itakupeleka mbali.
Hii siasa itakutupa kwa sababu wewe sio wewe ulimchagua. Wewe ulitumia kura yako kumchagua kwa sababu ulielekezwa na huyo Mungu, chagua huyu. Kwa sababu Biblia mimi huwa nasoma mara nyingi, na huwa ninasoma wakati mwingi. 1 Corinthians chapter 6 verse 19, sitaki tusome. Tunasoma mwenye wewe si wewe. Kwa hivyo wakati roho yako ilielekezwa kuchagua mfalme yule tuko naye, au the president that is governing our country, si ati ni wewe. Wewe ulielekezwa kufanya kazi ya mwelekezi wako. Mwelekezi wako ni Mungu. Mimi sikutumika kwa sababu niko na kura moja. Kwa hivyo nilienda nikatupa kura yako moja. Huyo mwingine naye akaelekezwa akatupa kura yake moja, na huyo na huyo na huyo mwingine. Huyo akapata kiti kwa sababu ya kuchaguliwa, kuteuliwa kwanza na Mungu. Wewe mwenyewe ulifanya, si ya kidemokrasia. Wewe kwa sababu mwenye wewe si wewe, wewe ulielekezwa mahali, chagua huyu. Na huku ala jawabu, huku ala kitu kingine. Angalia vizuri. Hata mimi si ati nilimchagua kwa sababu nilikula pesa yake ya kampeni. Hata sijui kama kuna pesa ya kampeni mimi, sababu hata kukula sikulagi. Na hata ikija ingine sikuli. Wewe unanisikiza, usinipee kwa sababu sitaki. Kwa sababu wakati nilijua kumbe roho ya mfalme, roho ya mfalme huwa inaunganishwa na Mungu. Ikiwa inaunganishwa na Mungu, yeye mwenyewe ndiye aliunganisha hiyo mfereji yote ilete maji pale ndio achaguliwe. Na kwa sababu alichaguliwa, wewe usiseme wewe utamtupa. Wewe hiyo kura yako tupa hiyo moja. Wewe ndio unasema peke yako sababu ya hasira zako. Lakini Mungu yule alifanya achaguliwe hata walio yuko hai. Na kwa sababu yuko hai, kama wewe ulikuwa unataka kucheza naye, hapa ondoka ndugu yangu, atakumaliza kwa sababu ako na nguvu. Na hiyo nguvu imetoka mbinguni, si wewe umempatia. Lakini wewe kwa sababu ya hasira zako, wewe unasema hatutamrudisha. Ndio wewe ndio hutamrudisha, lakini si kura yako alitumia. Yeye mwenyewe kwa sababu roho yake imeunganishwa kama mfereji ni Mungu, yeye anafanya vile anataka. Hapo andika mahali, yeye anafanya vile anataka. Anafanya vile anataka. Hafanyi vile unataka wewe, anafanya vile anataka. Kwa hivyo hata siasa ziwe nyingi na ziwe kidogo, yeye anafanya vile anataka, kwa sababu ni yeye amepewa mamlaka. Ndugu yangu, angalia neno, wacha kuangalia mambo haya mengine. Huyu yeye mwenyewe amemwagiliwa mafuta na Mungu. Na kwa sababu ya kumwagiliwa mafuta, si zote tukapewa nafasi na Mungu na Muumba wetu. Mawazo yetu ikawekwa majina, chagua fulani fulani. Na hivyo ndio tulitumika na tukafanya kazi yetu. Na yeye akaingia na akakalia kiti. Mtu ambaye amekalia kiti, wachana na yeye. Utaumia peke yako. Utaumia na anakufukuza na atakutema, utakuwa kando. Kwa nini unakuwa kando? Kwa sababu wewe mwenyewe wewe usomi maandiko. Wewe unasema huyu ni mbaya, utajua si mbaya. Huyo mbaya, huyo ubaya unatoka kwa Mungu ndio akumalisha wewe. Lakini kwa sababu wewe husomi, wewe unakaa kama husomi, lakini leo soma ili ujue mfalme ni kuchaguliwa na Mungu, ameteuliwa. Sisi wenyewe tulitumika, tukaambiwa huyu ndio nataka. Mungu akasema nataka huyu, full stop. Wewe hakuna kitu kingine ulifanya, hata mimi siku hakuna kitu kingine nilifanya. Ni kura yangu nilisikia, nikaweka mahali pale, nikaweka tiki ile karatasi, chua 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 chua, nikamaliza. Ngoja ije itangazwe ni yeye. Hebu angalia vizuri, itangazwe ni yeye. Yeye ndiye amekalia kiti. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe si wewe, wewe ni kutumiwa, unatumiwa na Mungu vile Mungu anataka.
Na kama Mungu anakutumia vile anataka, kwa hivyo penye wewe si wewe, wewe ni kitu ya kutumika. Wewe ni mtumishi wa kuambiwa fanya hii na unafanya hivyo. Na hivyo tu, hata ukiangalia maisha yako. Maisha yako hata ile unaishi, unatumika tu hivyo vile Mungu anataka. Wakati mwingine unatumika kwa ubaya. Wakati mwingine unatumika kwa ile njia inastahili. Kwa hivyo nikimalizia, ija kampeni sije au sisikuje, wachana na mfalme. Amepewa hiyo kiti na Mungu. Kama amepewa kitio na Mungu, amekubaliwa. Amekubaliwa kufanya chochote. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, jua hivyo. Mtumishi wa Mungu naye yule amemwagiliwa mafuta, yule ameteuliwa, ako mahali pale. Naye ako na uongozi wake, ako na mamlaka yake. Na ndio ukiangalia katika ibada, ile ni wakati watu wanaomba, unakuta hata tuwe na celebration, watu wa Mungu wanapelekwa pale waende wakaombe, kwa sababu wako na nafasi zao mahali pale. Kama hukujua hivyo, hawa watu naye wako na nafasi zao, waende wakaombe kwa nchi ili tutawaliwe vizuri. Ukiangalia Romans 13 inazungumzia hawa wafalme. Na kweli inaandikwa aje? Nikimalizia, imeandikwa aje? Romans 13. Nataka uangalie. Kama hujui, jua leo. Hata kama ulikuwa hutaki kujua, jua imeandikwa hivyo. Nasi kazi yetu ni kusema imeandikwa. Nawe wale wakubwa wameambiwa. Ukiangalia kuna constitution ile inaongoza. Yes?
Romans 13, let every person be loyal, subject to the governing authorities. For there is no authority except from God by his permission, his sanction, and those that exist do so by God's appointment.
Amen. Angalia vizuri. Wewe hujui, jua leo na imeandikwa, imenakiliwa kwa hiyo Biblia yako. Na kama imenakiliwa hivyo, lazima tuwe loyal to our government. Either wewe muokovu au wewe hujaokoka, jua you must be loyal to the government. Kwa nini? Kwa sababu imechaguliwa na Mungu. Imechaguliwa na Mungu. Kwa hivyo ukisikia president amesema kuwe na curfew, ni hivyo. Wacha kupinga. Ukipinga wewe unatandikwa na rungu. Na unawekwa rungu za kutosha. Unaumia tu na uvunjike na ukufe. Kwa sababu Mungu ndio amechagua hiyo serikali iwe kwa katika mamlaka. Kama imechaguliwa na Mungu, wewe uko wapi na kampeni zako? Ondoa kampeni. Yule ambaye tutachagua bali bado hako mkononi mwa Mungu. Mimi hako mkononi mwangu. Mimi ombi langu ni rahisi sana. Mungu, utuchagulie wewe Mungu yule mtu mzuri, wewe Mungu unaona ni mzuri. Na ukitupea huyo tutashukuru na kusema ni asante. Angalia vile tumepewa tukiwa na wanadamu. Kwa hivyo lazima tuwe loyal to that government. Si ati mara tumekasirishwa na Uhuru. Hey, we ondokea mbali kama unataka kuishi. Sijui tumekasirishwa na ukiwa nani? Wewe pale huko angalia vizuri. Wewe payuka tu, wewe utakuwa pale mdomo mdomo unapayuka kama tu kaumbwa kale kapayuka kana kakieta kakitoroka. Lakini washa mambo ya Biblia iendelee ikiwa Biblia. Usione kama ni wewe. Wewe ni chombo tu cha kutumika. Kwa hivyo hiyo serikali iko na ile iko sasa, hiyo imechaguliwa na Mungu, ndio tumesoma. Sitaki kuendelea, nataka kufikisha mahali hapo ili wewe nikuachie hilo neno na utafakari hilo neno na utii hilo neno, kwa sababu hata kuwe na kampeni ujue kuna serikali inaongoza. Hata kuwe namna gani kuna serikali inaongoza. Yule lazima umheshimu mpaka dakika za mwisho, wakati utateuliwa mwingine. Huyo atateuliwa na wewe vile vile utaendelea. Utaendelea na kunyenyekea katika yule ambaye ameteuliwa, na wewe utaendelea vizuri. Mungu atubariki, atubariki tukiwa pamoja. Ndugu yangu ukija kuomba. Thank you.
Asante kwa ajili ya lile neno ambao tumesikia, tumezungumziwa kile ambacho Mungu alitaka tuwe nacho, tuwe tukijua, Vile Mungu anavyotaka na anahitaji katika maisha yetu. Tumesikia kwamba tunastahili kutii neno la Mungu, tuwe watiifu, tutii Mungu ili Mungu wetu akaweze kutujua, akaweze kutujali, akaweze kujali maisha yetu. Pia tutii sheria za nchi, kwa maana mtu ambaye anatii Mungu ni lazima ajue kwamba bado kuna sheria za nchi ambazo anastahili kuwa anatii. Kwa hivyo neno la siku ya leo ni mafundisho ya kwamba tuwe watiifu, kwa maana Mungu anataka watumishi ambao wanatii neno lake na pia wanatii sheria. Kwa hivyo ni vizuri tunashukuru Mungu kwa ajili ametaka tusikie hiyo na tuyajue na tukae kama vile neno limetufundisha tuwe tukikaa. Kwa wakati huu nataka kuomba ili tutatamatishe neno la siku ya leo. Najua mmetupokea vizuri kupitia YouTube, kupitia Facebook, kupitia mtandao mwingine ambao ni watatu ambao tunapitia, ambao tunaonekana. Tunajua kwamba mmetupata kwa njia salama, tunajua kwamba mmebarikiwa na Mungu azidi kuwabariki mkizidi kusikiza kutoka kwake. Wakati huu nitaomba na Mungu azidi kutubariki. Baba, katika jina la Yesu, tunajua Mungu wetu umekuwa pamoja nasi tulipoanzisha ibada asubuhi ya leo. Umezungumza na mioyo ya watu wako ili Mungu wetu watu wako wakaelewe vile Mungu Baba unavyotaka, vile unavyohitaji mioyo yao iwe. Baba, tunajinyenyekea mbele zako tukiomba neno lako likazidi kuwa baraka, likazidi kutuokoa, likazidi kutuweka kuwa watiifu, ili Mungu wetu tukitii neno lako, kwa maana tukitii neno lako tutakuwa wana wako, tukitii neno lako tutajanishwa nawe, tukitii neno lako tutabarikiwa nawe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Jina lako limeinuliwa zaidi. Baba, tunasifu wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kutuwezesha kuwa mbele, kuwa makao haya, ili Mungu wetu neno lako likaweze kusikika katika masikio yetu na katika mioyo yetu, ili Baba tuweze kukaa tukijua Mungu Baba unatujali na unatuonekania wakati wote. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru, tunakuabudu, na ni katika jina lako na la mwana Yesu Kristo ndio tumeomba na hata na kuamini.